Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana ndugu yangu Mtanzania, pasina shaka utakuwa na taarifa inayohusu mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri ambalo lilifanyika hivi karibuni na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, na miongoni mwa waliopewa nafasi ya unaibu waziri ni pamoja na anaitwa Mwita Waitara. Huyu ni mbunge wa Ukonga ambaye katika wale wote ambao waliteuliwa na kufanyika mabadiliko, basi ishu ya Mwita Waitara imekuwa ni kubwa kabisa kwa sababu yeye alikuwa ni mpinzani akahamia CCM, alikuwa Chadema akahamia CCM na kupewa nafasi ya ubunge pale jimbo la Ukonga. Baadaye Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli akamteua kuwa naibu waziri wa TAMISEMI. Ni issue ambayo imekuwa kubwa kidogo, inazungumzika kwamba inakuwaje amemteua Waitara na mambo mengine mengi. Lakini kutumbuliwa kwa ndugu Charles Mwijage aliyekuwa waziri wa viwanda na biashara, kuenguliwa kabisa kwenye ile nafasi ya uwaziri ni swala jingine la pili kubwa ambalo limekuwa kubwa kabisa katika mabadiliko haya madogo ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli. Lakini watu katika barua, katika taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari inahusu mabadiliko haya madogo ya waheshimiwa hao mawaziri, haikueleza sababu ya kutumbuliwa kwa watu hawa. Iko wazi, mnaikumbuka ile. Haikueleza kwamba kwa nini wametumbuliwa. Mwisho wa siku tulipewa tu taarifa kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli amefanya mabadiliko madogo katika baraza lake la mawaziri kwa kumchukua huyu, kumweka pale, kumtumbua huyu, kumuingiza huyu, ikawa ndio imeishia hapo. Lakini leo ninayo taarifa ambayo inahusu sasa sababu za hawa mawaziri kutumbuliwa na kufanyika mabadiliko madogo kwenye baraza la mawaziri. Ikumbuke kwamba kunako tarehe 12 Novemba 2018 waliapishwa wale viongozi wapya waliochaguliwa, kwa maana mawaziri ama walioteuliwa, na pia wale ambao walibadilishwa nafasi. Kwa pamoja wote walipata nafasi ya kuhudhuria pale Ikulu jijini Dar es Salaam katika shughuli ya kula kiapo. Wakiwa pale, Rais Magufuli ametaja sasa sababu za kuwatumbua waliokuwa mawaziri wa kilimo Charles Tizeba pamoja na waziri wa viwanda na biashara anaitwa Charles Mwijage. Charles Tizeba pamoja na Charles Mwijage, wote hawa majina yao yanaanza na Charles, walitumbuliwa kwa sababu rais anasema kwamba wameshindwa kumaliza mgogoro wa zao la korosho. Yes, hilo ndio jibu la Mheshimiwa Rais. Hilo tu, simple like that, kwamba walishindwa kumaliza mgogoro wa korosho. Ikumbuke kwamba Tanzania sasa hivi kulikuwa na mgogoro mkubwa kabisa wa korosho. Ilifikia sehemu ambayo wanunuzi wale wakubwa wa korosho waligoma kabisa kwenda kununua. Rais Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akatoa tamko la kuwataka ifikapo Novemba 12, 2018 saa 10 jioni wawe wamekwisha kujidhihirisha kwamba watakuwa tayari kununua hizo korosho kwa bei elekezi ya serikali. Lakini kwa bahati mbaya sana, kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa awali na Waziri Mkuu wakati wakiapishwa mawaziri hawa, alisema kwamba 13 katika wale 35 peke yake ndio ambao walijitokeza. Lakini hata hivyo Mheshimiwa Rais akakataa, akaambia kwamba hataki kabisa wafanyabiashara na badala yake hizo korosho atanunua yeye mwenyewe na serikali yake, na jeshi ndio ambayo itahusika kuzibangua na kuzisafirisha. Tutafika huko baadaye. Lakini cha kwanza unachotaka kukifahamu sasa hivi, Mheshimiwa Rais anasema kwamba sababu za mawaziri wawili Charles Tizeba aliyekuwa waziri wa kilimo pamoja na waziri wa viwanda na biashara Charles Mwijage walishindwa kumaliza mgogoro wa zao la korosho na ndio maana akaamua kuwatumbua. Sasa akizungumza wakati akiwaapisha mawaziri wawili, manaibu waziri wa nne, Rais Magufuli alibainisha kuwa viongozi hao walishindwa kufanya maamuzi wakati wafanyabiashara wa korosho waliposhindwa kuwasimamia wanunuzi wa korosho. Shanaelewa. Nasema nilimwambia waziri mkuu awakumbushe mawaziri wake kwa sababu matatizo mengi yalikuwa yakihusu kilimo na viwanda yalikuwa yanamalizwa na waziri mkuu. Nilijiuliza pia kahawa ni kilimo pia, vipi waziri hakuliona pia? Anasema rais. Nilijiuliza kwa nini hawa tuliowapa majukumu hawafanyi hivi. Ni kweli pia bei ya soko la korosho limeshuka kidogo. Unapoona kuna tatizo unamtuma waziri mkuu anatatua, wa Rais Magufuli ameongeza. Wengine wanasema nina ubaya na majina ya kina Charles, lakini labda wabadilishe majina, ila hatufanyi hivyo kwa nia mbaya, bali ni tusukume gurudumu la maendeleo. Ni wapongeze sana waliokuwa mawaziri wa kilimo na viwanda. Sasa nampongeza Charles Tizeba pamoja na Charles Mwijage kuwa nyinyi ni watu safi sana na ninyi ni wazalendo sana. Asitokee mtu akawadanganya, ila ndiyo hiyo sababu ya kuwaondoa.
Rais Magufuli anasisitiza kwamba asije akatokea mtu pembeni, mwanasiasa au mtu wa kawaida, akadanganya mawaziri waliotumbuliwa hawa wawili kwamba oh, sijui umetumbuliwa kwa sababu za kisiasa, oh, sababu imepanda imeshuka, oh, propaganda za hapa na pale. Rais Magufuli anasema hapana, sababu zilizomfanya yeye kuwatumbua hawa Charles Mwijage na Charles Tizeba ni swala la korosho. Kwa hivyo mtu asije akawadanganya vinginevyo vyovyote vile. Kwa tushajua sababu. Kumbe mabwana wawili wameshindwa kusimamia swala la korosho, kwa sababu huyu mmoja kwenye upande wa viwanda, maana yake ile korosho ikishabanguliwa inatakiwa ingie kwenye mzunguko wa viwanda na mambo mengine. Lakini huyu mwingine kwa upande wa kilimo sasa ndio anatakiwa asimamie kwamba lile zao linauzwaje, wakulima wanapata haki zao na mambo mengine mengi, kwa mujibu wa tafsiri hiyo ya Mheshimiwa Rais. Lakini sasa wenyewe wameshindwa na ndicho ambacho kimeweza kuwaondoa kwenye nafasi zao. Ushanielewa vizuri? Sawa. Rais wakati akizungumza hapo pia alisema yeye sio mkorofi. Sawa, watu ndo ambao wanakuwa wakorofi. Yaani wengine sio wakorofi. Anasema mimi sio mkorofi, ninyi ndo wakorofi. Rais aliwataka mawaziri kuwa makini na kushirikiana na vyombo vyote kuhakikisha hata korosho moja haipotei. Aidha, amewataka kufanya maamuzi bila kuamriwa na rais au mawaziri ama waziri mkuu kwa lengo la kukuza maendeleo ya nchi. Rais anasema mawaziri muwe mnafanya maamuzi, sio kila kitu waziri mkuu au rais wasaidie kufanya, na mimi ninawapenda mawaziri wanaofanya maamuzi wenyewe. Ninasema mimi, mnasema mimi mkorofi, lakini si kweli, ninyi ndio wakorofi kwa kuwa hamfanyi yale wananchi wanayotaka muyafanye. Ni lazima kila mmoja awajibike. Mimi sitojali kubaki na mmoja, mbona kila siku nabadilisha ni kitu cha kawaida, na ninafanya hivyo ili nipate matokeo mazuri. Kwanza wabunge wako 365, hata nikiwateua kwa miezi mitano mitano ni sawa tu, anasema Rais Magufuli. Sawa bwana. Lakini pia akazungumzia swala la korosho, sawa, na makampuni haya. Anasema ndio ile sasa nilikuwa nakwambia nitakufahamisha baadaye kwamba Rais Magufuli amegoma kabisa kuyauzia makampuni ya korosho kwa madai kwamba ni wababaishaji na wanataka kuwaibia wananchi. Badala yake amesema kwamba serikali itanunua korosho zote kwa bei ya shilingi 3,300 kwa kilo. Awali Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alisema kwamba kuna makampuni 13 yamejitokeza kutaka kununua korosho kwa bei elekezi ya shilingi 3,000. Aliwataja makampuni hayo kuwa ni Mega Movers ambayo inataka tani 200,000, kampuni ya Kitanzania Mkeme Agri inataka tani 5,000 na makampuni matatu yanayochukua tani 5,000, makampuni manne 5 na 1,000 moja pia mengine. Tani 1,000 moja yako makampuni. Ombi hilo limekataliwa na Rais Magufuli kwa madai kwamba wafanyabiashara hao ni wababaishaji, hivyo korosho yote itanunuliwa na serikali kwa shilingi 3,300 kwa kilo isiyobanguliwa. Hawa wanaokuja leo hawa ni wajanja tu. Kwa nini hawakuja mwezi uliopita? Watakuja na makondisheni ya ajabu. Sisi hatuwezi kukaa kimya, wakulima wetu wananyanyaswa. TanTrade mwanze kutafuta masoko ya mazao mengine kama kokoa na mengine. Rais Magufuli amesisitiza hayo. Sasa unajua tena wanahabari walivyo, wanapenda kudodosa huku na huku kuweza kupata taarifa. Aliyekuwa miongoni mwa watu ambao waandishi wa habari wamefanikiwa kumulika na kamera zao na pia kumhoji na wengine kutumia kalamu zao kuandika kama hivi mimi, ni Waziri Charles Mwijage. Charles Mwijage waandishi wa habari wamefanikiwa kumpata kwa mara ya kwanza na akazungumza tangu alipotumbuliwa ama kutenguliwa. Sawa. Huyu aliyekuwa waziri wa viwanda, sasa tunasema aliyekuwa kwa sababu tayari hana hiyo nafasi tena, biashara na uwekezaji, Charles Mwijage, yeye amezungumzia hatua ya Rais Magufuli kumwengua kwenye wadhifa wake akisema anakuwa mzuri anapotoka benchi. Anasema haya Ikulu Dar es Salaam mara baada ya kuapishwa mawaziri wawili na manaibu waziri wanne akiwemo anayechukua nafasi yake Joseph Kagunda. Mimi wanaonijua wanafahamu kazi yangu. Nikiwa benchi ninakuwa mzuri zaidi. Mimi ndiyo nilishiriki kubadili sera ya mafuta na tozo za REA ambapo serikali ilikuwa inapoteza bilioni 600, anasema Mwijage. Mwijage anasema maamuzi, anasema waziri yoyote wakiwemo hao walioteuliwa wakitaka ushirikiano yuko tayari kufanya hivyo, na kuongeza kwamba kitu anachokumbuka na anachokiacha kama alama ni kuwawezesha Watanzania kuhusu dhamira ya kuwa na nchi ya viwanda, ambapo hivi sasa nchi nzima wanazungumzia viwanda.
Ilikuwa kazi ngumu na nisiyoiweza kuisahau, kuwaeleza wananchi hadi waelewe viwanda ni nini na wanatakiwa kufanya nini, kwa sababu wengi walikuwa na mawazo ya kuwa na mitambo mikubwa, mashine nyingi, lakini niliwaambia hata ukiwa nazo cherehani 4 kama ulizokuwa nazo A to Z, alizokuwa nazo A to Z, unaweza kuanzisha kiwanda na baadaye kikakua, anasema. Awali Rais Magufuli alitaja sababu zile sasa za kutumbuliwa kwamba ndo hizo, kwamba walishindwa kumaliza mgogoro wa korosho, huku akiwapongeza lakini pia kwa kuhudhuria hafla hiyo ya uapisho. Kwa dhati kabisa na wapongeza aliyekuwa waziri Charles Tizeba na Charles Mwijage kuja kushuhudia kuapishwa kwa wenzao. Huu ni moyo wa kiungwana, Rais Magufuli anasema. Wakati hayo yanajiri Dar es Salaam, Tanzania, Ikulu Dar es Salaam. Kule Dodoma, mbunge wa Mtama anaitwa Nape Nnauye, huyu anatoka CCM, Chama cha Mapinduzi, miongoni mwa wabunge machachari sana. Anaposimama bungeni na hoja, basi lazima ukae makini umtizame. Yeye anaitaka serikali kutoa majibu ni wapi zitapatikana fedha za kuchangia elimu mkoani Lindi ikiwa korosho hazijauzwa. Hiyo issue ya korosho amekaa hapo hapo Nape. Nape ameuliza swali hilo bungeni Novemba 12 akisema yaliyotokea kwenye korosho yanajulikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi mkoa wa Lindi tukikubaliana kukata shilingi 30 kwa kilo ya korosho ili kuchangia elimu, mwaka jana katika jimbo langu pekee zilipatikana zaidi ya milioni 400, lakini yaliyotokea sote tunayajua. Je, nini mkakati wa serikali katika hili? Nape Nnauye anahoji. Nape Nnauye. Nape Nnauye anahoji. Akijibu swali hilo, sasa swali lake hilo limejibiwa na naibu waziri wa TAMISEMI anaitwa Josephat Kandege. Anasema, Nape, tusubiri, najua unatamani korosho zinunuliwe, lakini vile ambavyo tulipanga viende kwenye maendeleo lazima viendelee. Sawa, kwa hiyo hilo ndio jibu ambalo amepewa Nape aliohoji kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi mkoa wa Lindi tunakubaliana kukata shilingi tukikubaliana kukata shilingi 30 kwa kilo ya korosho ili kuchangia elimu, na mwaka jana katika jimbo langu pekee pale Mtama sana maanisha zilipatikana zaidi ya shilingi milioni 400, lakini yaliyotokea sote tunayajua. Je, ni nini mkakati wa serikali katika hilo? Nape amehoji. Akajibiwa na naibu waziri wa TAMISEMI Josephat Kandege kwamba Nape, subiri, najua unatamani korosho zinunuliwe, lakini vile ambavyo tulipanga viende kwenye maendeleo lazima viendelee. Kwa hiyo hiyo ndo ishu kubwa kabisa na inayozungumzika kuhusiana na korosho na mambo mengine yaliyojiri Ikulu, kwa kina namna hiyo. Unaweza ukanipa maoni yako kuhusiana na taarifa hii hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.